Kila wakati kitanda kinatakiwa kiwe kina shuka tatu na blanketi moja. Kwa upande wa mashuka tuna upungufu wa mashuka 525, alafu tuna upungufu wa blanketi 307 kwa vitanda vilivyopo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya katibu tawala anasema kuwa ili huduma kuwa bora na kuendana na idadi ya watu wanaopata huduma hapo, wadau wanatakiwa kuona umuhimu wa kusaidia hospitali hiyo kwa kuwa
ikihudumia takribani wakazi 736,000 ambao ni idadi ya wakazi ndani ya mkoa, lakini pia inahudumia mikoa ya jirani ambayo ni Mbeya, Ruvuma, Morogoro na Iringa.
Wadau wanajitokeza kusaidia kupunguza tatizo la mashuka kwa kutoa mashuka 100 kati ya shuka 525 zinazohitajika hospitalini hapo, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja ndani ya mfuko wa PSPF.
Tumekuja na shuka angalau sasa katika ile pungufu yako ya 527 basi labda zibaki 427. Sababu kama tunavyosema kila kitu kinaanza na hatua moja.
Na mashuka tuliyotoa ni idadi ya mashuka takriban 100 yenye thamani kama shilingi milioni 3 hivi.
Hospitali ya Kibena ilijengwa mwaka 1952 na wananchi wa wilaya za Makete, Ludewa na Njombe kwa kushirikiana na kampuni ya miwati ya Taniwati, wakati huo watu wakiwa ni wachache, lakini sasa inahudumia wakazi wengi kutoka baadhi ya maeneo ya mikoa ya Iringa, Ruvuma, Mbeya na wenyeji wa mkoa wa Njombe.